Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, munamuona munamjua yule anayekadhibisha malipo, yule ambaye haamini siku ya Kiyama, yule ambaye hakubali kwamba yeye anayoyafanya atakwenda kukutana na Mola wake na atamlipa? Mnamjua mtu huyu? Allah anatuuliza, fadhalika alladhi yad'u liyatim, huyu ni yule ambaye kazi yake ni kumsukuma yatima, kumnyanyasa yatima, kumwonea yatima, kumdhulumu yatima. Huyu mtu wa aina hiyo haamini kama kuna kiyama. Huyu anakataa kabisa kama kuna malipo. Wala yahudhu ala taami lmiskin, wala hashughulishwi wala hahimizi watu katika kuwalisha maskini. Ndugu zangu katika imani, sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameuliza swali. Allah ameuliza, hivi mnamjua yule ambaye anakataa, anakadhibisha, haamini kwamba kuna siku ya malipo? Allah subhanahu wa ta'ala akawataja watu wa aina mbili, watu ambao sisi kama Waislamu twatakiwa tujieke nao kando sana watu hao. Jambo la kwanza ni mtu ambaye yeye kazi yake ni kumwonea yatima, kumdhulumu yatima, kumnyang'anya yatima, kumsukuma yatima. Na hawa wapo. Kuna watoto humu ambao wamefiliwa na wazazi wao, watu wamechukua dhamana za kusimamia mali zao au wamechukua dhamana ya kuwaangalia watoto hao, lakini matokeo yake wanawanyanyasa, wanawaonea, wanawadhulumu, wanawapeleka katika majumba ya mayatima. Wao wanachukua mali za wazee wao wanazitumia, wanazila, wakidhani wataishi katika hii dunia milele, na wakasahau ya kwamba watakwenda kukutana na Mola wao, na yote hayo Allah atakwenda kuwahukumu nayo. Na mtu wa aina ya pili ni mtu ambaye hashughuliki yeye mwenyewe na hahimizi watu katika kushughulika kuwalisha maskini. Ndugu zangu, masikini ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutambua madhila wanayoyapata katika maisha yao, mtu ambaye akilala akiamka hajui hata atakula nini na watoto wao, Allah subhanahu wa ta'ala akawaweka hawa paka katika fungu la zaka kwamba hawa wapewe zaka. Lakini leo watu wamejisahau, hawashughuliki na masikini, watu wanakula paka wanamwaga, watu wanafanya israfu katika majumba yao. Wakati tuliofika, kuna watu watatoka, watasafiri, watakwenda kwenye nchi za nje, kuna watu watakwenda kwenye mahoteli makubwa, kuna watu watakwenda kusherehekea makrismas na mwaka mpya, watatumia mamilioni ya pesa kuyafanya hayo, hali ya kuwa kuna watu masikini, kuna watu wana matatizo katika dunia, hawatoshughulishwa na watu hao. Hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hawaamini kama kuna malipo, hawafahamu ya kwamba haya watakayoyafanya hapa duniani yote watakwenda kuulizwa na kuhukumiwa nayo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwaonea huruma mayatima, wenye kuwasaidia mayatima, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwaonea huruma masikini na wenye kuwasaidia masikini. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.